Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter ni Toka Zamani TV _TZ na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ahimiza ubunifu mageuzi posta Afrika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Majaliwa kicheko akimpokea Biteko amshukuru Samia kumwongezea nguvu. Habari katika ukurasa wa 20. BOT yaridhishwa ukwasi ukuaji mikopo sekta binafsi. Habari katika ukurasa wa 3. Sekta binafsi kuwezeshwa ustawi wa watoto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele Jumapili leo ni JKCI yaonya ongezeko vifo ugonjwa wa moyo. Habari katika ukurasa wa 4. CCBRT yasema fistula haitokani na kulogwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mke wa Diana Mohamed Alfaid afariki. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ndoa ya majonzi, maisha ya Fadina yageuka kuwa mateso na ulemavu wa maisha baada ya kukatwa viganja na mume wake katika ugomvi wa kugawana mali walizochuma pamoja. Habari katika ukurasa wa 17 hadi ukurasa wa 19. Samia ataka mageuzi huduma za posta. Habari katika ukurasa wa pili. Tamu chungu ya ubalozi wa Dr. Slaa. Habari katika ukurasa wa 4. Hatari ya vyombo vya plastiki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika aliyehukumiwa kwa mauaji ya mwanafunzi wa Scholastica huru. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika saikolojia, mbinu ya kuwa mjane imara. Habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Tunatazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vinara uhamisho baraza la mawaziri, tangu Samia awe rais wako waliobadilisha wizara mara 4. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili, gazeti hili likipambwa na picha ya Dr. Pindi Chana, Dr. Damas Ndumbaro, Innocent Bashungwa pamoja na Mohamed Mchengerwa. Gazeti hili limeandika Samia ayapigia debe mashirika ya ndege Afrika kubeba vifurushi. Habari katika ukurasa wa pili. Wadaiwa kuvamia zizi kuchukua ng'ombe kujilipa mahali ya binti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Polepole atangaza neema soko la mafuta ya alizeti Cuba. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele limeandika michezo, kabla kuwakabili Elmereke Gamondi ashtukia kitu mapema. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ataka posta ya kidigitali. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Rekodi ya utendaji bora ya mbeba DPM Biteko, Majaliwa amkaribisha Magogoni kuchapa kazi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbinu 5 za kuzuia mshtuko wa moyo. Hamasa ya wana CCM kuchangamkia kadi kielektroniki. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika Abdullah aagiza ufuatiliaji nyendo za watoto shule. CCM vyama rafiki vyapewa mbinu kujichimbia madarakani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Tulitazame sasa gazeti Taifa Tanzania lenye habari iliyopewa kipaumbele, itumieni posta kwa faida ya Afrika.
Rais Samia asema umoja wa Posta Afrika papo utumie mashirika ya ndege Afrika. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Biteko akaribishwa ofisini na Majaliwa, amahidi ushirikiano katika kazi. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika tutaendelea kuwaunga mkono wadau wa sekta binafsi Majaliwa. JKCI yakaribisha wananchi Dar na mikoa jirani kufanya vipimo. Lakini pia gazeti hili limeandika RC Tanga atekeleza agizo la Rais Samia, amaliza mgogoro wa ardhi. Habari katika ukurasa wa 4. Wadau wapongeza uteuzi wa Dr. Ndumbaro. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Robertinho waacheni waje, atamba Al Ahly kubwa ila inafungika. Kramo Luis gari limewaka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Super League Simba vs Al Ahly Oktoba 20. Mechi ijayo ni Dynamo vs Simba, mchezo utapigwa Septemba 16. Mwanaspoti limeandika Gamondi hatania sema mambo bado kuwavaa wa Sudani Kigali. Ijayo ni El Merreikh vs Yanga, mchezo utapigwa Septemba 15. Maxime afuta likizo Kagera, Nabi ampa Morrison mkataba mgumu, winga huyo wa zamani wa Yanga sasa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mabosi Simba wamzuia Inonga, Mkwasa alisajiliwa Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. EPL leo Jumapili ni Liverpool vs Aston Villa, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Anfield. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL leo Jumapili ni Arsenal vs Manchester United, mchezo unapigwa saa 12:30. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra Jumapili leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni baada ya kupangiwa Al Ahly Simba tuna dawa yao, yatamba kuwachapa Waarabu da, Kigogo atoa onyo kali, ni Simba vs Al Ahly, mshindi wake atacheza kati ya mshindi wa Petro de Luanda dhidi ya Mamelodi. Lakini pia gazeti hili limeandika bosi anika faili la Yanga, Septemba 9 itaamua bingwa. Lakini pia gazeti hili limeandika Gamondi ampeleka Max ufukweni, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Jumapili ya leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake wa nyuma limeandika Simba Al Ahly kisasi AFL, Gamondi ataka mechi ligi kuu, mchezaji Fountain Gate apata ofa ya mafunzo Hispania, TAMISEMI KVZ kivumbi na jasho leo, habari katika ukurasa wa 23. Uhamisho England watumia trilioni 6, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo. Gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika kabla ya kuwakabili El Merreikh, Gamondi ashtukia kitu mapema, awabadilishia mazoezi wachezaji wake kusaka pumzi stamina, habari katika ukurasa wa 23. Manula kurejea Novemba, Aubin Kramo anza kutupia, habari katika ukurasa wa 23. Joao Felix Cancelo watu wa Barcelona, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.